Jinsia moja. Hayo ni maasi, maana Biblia inasema watu watawakiana, yani jinsia moja watawakiana tamaa. Ndio dunia ilipofika. Kwa haya yanapoongezeka, eti mwanaume anamuoa mwanaume mwenzake, mwanamke anamuoa mwanamke mwenzake, yanapoongezeka haya, wewe usishangae. Ni kipindi cha kunyenyekea, ni kipindi cha kuingia hofu, ni kipindi cha kujua kwamba Yesu yuko mlangoni, anataka utengeneze maisha yako, anataka utengeneze hali yako, ili anapolitwaa kanisa lake akutwae wewe ukiwa mkamilifu, anitwae mimi nikiwa mkamilifu, anikute katika mazingira ambayo tayari nimejiweka tayari. Jiweke tayari, Yesu anakuja. Jiweke tayari, haya yanapita, haya yanapita, yanakuja mengine vitisho vikubwa, haya mikataba inakuja mikubwa. Nilikuwa namsikiza mtu mmoja akasema tayari sasa dunia inatengeneza new deal, inatengeneza deal lingine, inatengeneza mikataba mingine, dunia mpya inaongezeka, dunia inaenda kupasuka vipande. Wapo waliokubali kupokea chanjo, wapo wanaokataa kupokea chanjo. Sasa hawa hawatahudumiwa, hawa watapata huduma. Tayari dunia inaenda kujigawa, na wewe kama Mkristo unasimamia wapi? Unasimama katika misingi gani? Ni wakati huu ambao sheria zinaenda kubadilishwa, sheria zinatungwa. Tunaona watu wanakilalamika, kuona kama tunapiga kelele. Unapofanya mahubiri, unapofanya uimbaji, ni kama unapiga kelele, ni kama unawasumbua watu, ni kama unawadhuru wengine, lakini hawajui upo wakati watakapokutafuta, upo wakati watakapokukimbilia, watapata ajali. Ndio maana leo mifumo inaandaliwa, dunia inaandaliwa. Tunaona umeme unafika kijijini ambako umeme hautafika, wanasambaza sola, unafika kule, TV kila kona, ili tukio litakalotokea Marekani yule mtu wa kijijini alione, litakalotokea wapi yule mtu wa kijijini alione, kwa sababu dunia inakuwa kiganjani. Likitokea jambo mtu alione. Na lazima wakati wa unyakuo, kanisa likinyakuliwa, watakatifu wakinyakuliwa, kutatokea matukio ya ajabu, ajali zitatokea, watu watagongana, dereva atakuwa amenyakuliwa, ajali zitatokea kila kona, watu watapotea kila kona, vituo vya televisheni, vituo vya habari vitatangaza kupotea kwa watu katika mazingira ya kutatanisha. Watu walikuwa pamoja hawaonekani, ajali zitatokea. Kitu kanisa, jiandae, majira na nyakati yanasomeka, wakati unasomeka. Jiandae unapofanya mipango ya maendeleo, fanya na mipango ya kwenda mbinguni. Unapofanya mipango ya kufanya vizuri katika hatua zako za maisha, fanya na mipango ya kuishi maisha matakatifu. Unapofanya mipango ya kufungua miradi mikubwa, fanya na mipango ya kuishi maisha ya utakatifu, ili Yesu ajapo pamoja na miradi yako unyakuliwe. Utaiacha miradi yako, utaiacha mipango yako, na kunyakuliwa kwako kunakuja ghafla kama mwivi. Lakini mpinga Kristo taarifa zake zimeandaliwa. Tunaona roho ya uasi inaongezeka. Yule asi anayetenda kazi kwa siri, kwa sababu yupo azuiaye, anaendelea kujiongeza jitihada za kuongeza uasi duniani, za kuongeza uasi duniani. Kanisani maasi yameongezeka, watu wanakuja ni wazinifu, watu wanakuja wanatoa mimba, watu wanakuja naiba, mtu anakuja kanisani na atukana, mtu anakuja kanisani ni hataki suluhu, ni mgomvi, anaimba na kwaya, anafanya na huduma, anatoa na sadaka, anatoa na zaka, lakini ni muovu, lakini ni muasi. Mbinguni hauendi, mbingu haioni, hautaiona. Laiti ungetubu dhambi, wakati unakuja. Kanisa limeandaliwa, kanisa jiandae, muumini mwenzangu jiandae, nijiandae, maana wakati wowote Yesu anakuja, wakati wowote Yesu anatokea, majira yoyote Yesu anatokea. Utakuwa mgeni wa nani? Utakuwa mwenyeji wa nani? Utakuwa mgeni wa nani? Mwenyeji wako atakuwa nani? Yesu anakuita leo, Yesu anakutahadharisha leo, ananitahadharisha leo kwamba kuna nyakati za hatari ambazo tunaishi. Hizi ni nyakati za hatari, lakini ule mwisho bado ni mazingira tu ya kuandaliwa. Kwa hiyo unaandaliwa tu. Kwa hiyo tunapofanya vitu hivi, tunafanya kwa maana tunafanya semina hizi za vijana, semina za watoto, ni kuandaa kwamba wanapo.